Amen. Jamani, tungewashangilia pia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu na apewe sifa. Basi nitapenda nisome maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 kuanzia kifungu cha 50 mpaka kifungu cha 60. Na ningeomba tusimame wote. Kama tunaheshimu bendera, ni zaidi ya neno la Mungu linaposoma. Na basi kabla tujasoma, tuombe tena kibali kwa mwandishi wa maandiko haya matakatifu. Nitaomba. Mpenzi Baba yetu wa milele na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako kutimiza neno lako, kutekeleza maagizo yako Bwana. Jambo hili ambalo liliwahi kufanyika katika maandiko haya matakatifu wakati mmoja katika nyumba ya mtumishi wako Ibrahim, majira ya kama haya Bwana, walikusanyika ndani ya nyumba ya Labani, wakaweza kufanya tukio hili ambalo binti yetu Alikiza anakwenda kuagwa na wazazi wake ili apate kuolewa.
Amina. Ndiyo Bwana. Amina. Ndiyo Bwana.
Baba, tunakushukuru sana kwa tukio hili muhimu ambalo umejalia binti yetu kupata kibali mbele zako na mbele za wazazi wake na pia mbele ya watu ambao Bwana wamekusanyika mahali hapa kwa furaha kuweza kuungana pamoja kumpa mkono wa kwaheri kwa ajili ya maisha mapya anaenda kuyaanza.
Amina. Amina. Amina Bwana. Ndiyo Bwana. Amen.
Baba, tunaomba neema yako ikawe juu ya kila mmoja wetu tunaposoma maneno ya matakatifu, yakawe kichochezi cha sherehe hii Bwana, na yakatuongoze Mfalme katika ile kusudi muhimu ambalo tumekusanya mahali hapa Bwana.
Ndiyo Bwana. Amina. Amen.
Baba, naomba nisaidie yale utakayoweka ndani ya kinywa changu nena yakawe na neema kwa yeyote aliyeko mahali hapa Bwana.
Bwana. Amen.
Baba, nashukuru kwa kuwa nimeomba ni katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Basi tukiwa tumesimama hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno hao, akainama hata nchi mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku. Wakaondoka asubuhi, naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye haende. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahim na watu wake. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu na uwe wewe mama wa makumi elfu mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Bwana Yesu na asifiwe. Kusoma neno lake na tuweze kuketi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Tumekusanyika mahali hapa kwa sababu jambo hili limewahi kufanyika katika nyumba ya Labani. Ilipofika binti yao Rebeka alipopata mwenzi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana Yesu sana. Kama tulivyosikia mtumishi wa Ibrahim Eliezer, tutakusoma habari hizi, anza Mwanzo 24 kifungu cha kwanza na uendelee. Bwana abariki sana. Sura yote ya 24 taliona tukio zima, lakini tuko hapa kutimiza sehemu moja tu ya kumwaga Nyakiza ambaye amepata sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila Mungu alipoumba mtu pale mwanzo aliumba mtu mke na mtu mume. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliumba mtu mke na mtu mume. Kwa hiyo ukiwa hapo kama ni binti, ujue kuna mume wako. Nisikia mabinti wanasema kama Nyakiza amepata wa kwake na wewe kwako yupo. Hebu niulize, kama una binti kila na wewe mwambie wa kwako yupo. Amina. Kwa hiyo Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Bwana abariki sana. Lakini ilipofika wakati mmoja alipomtengeneza Adamu akapuliza pumzi ya uhai, alikuwa ni mtu mmoja tu katika bustani ya Eden, alikuwa anaitwa Adamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na Mungu akasema, si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia mtu wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ndiye alihusika kumpatia Adamu mwenzie, na tukisoma andiko tunakuta Adamu hakupata mke mahali pengine zaidi ya ubavu wake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Adamu hata alipolala usingizi, alipoamka akatambua huyu kiumbe kilicho mbele yake, akushtuka. Haleluya. Alipomtazama alijiona mwenyewe, akasema hii ni nyama ya nyama zangu na mfupa mfupa wangu, huyu ni mwanamke. Na mwanamke maana yake anayetokana na. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mtu ana sehemu yake. Bwana Yesu abariki sana. Wengine wanajiuliza inakuwaje Anyakiza Bukoba, Mwanza? Hakuna. Huyo udongo wake, yaani ubavu wake ulikuwa Mwanza. Bwana abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ashukuriwe kwa ajili ya William Marion Branham. Tulifikiria kwamba ilibidi aolewe na waya kwa waya, hakuna waya hapa. Anaolewa na ubavu wake mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye Mungu alimchagulia, amina, ambaye ni sehemu yake mwenyewe, ndio huyu ambaye anaenda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio lengo langu kubwa hasa la kuzungumza hilo. Lengo kubwa ni jambo moja tu lililotukusanya mahali hapa, kumwaga huyu binti Anyakiza ambaye ametoa heshima kwa Mungu. Amina. Akatoa heshima kwa wazazi, ametoa heshima kwa kanisa, ametoa heshima kwa mchungaji, ametoa heshima kwa jamii. Jamani, makofi na vigelegele. Amina. Kwa kuwa ametoa hiyo heshima, jambo linalotukusanya mahali hapa ni moja tu. Bwana abariki sana. Kwanza nashukuru tulipofika hapa tulianza kula na kunywa. Mungu abariki sana. Nafikiri meza zote zimejaa vyakula. Ndivyo ilivyokuwa, walikula na kunywa mpaka asubuhi. Na walianza jioni mpaka asubuhi. Bwana asifiwe sana. Na ukweli wa mambo, hata zawadi zishatolewa. Tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Kama sio protocol tu ya ukumbi na mambo yanavyoendelea, na kesho ni ibada mchungaji. Bwana asifiwe sana. Tulipaswa tuendelee mpaka asubuhi, lakini kwa dalili hizi tunaendelea. Jambo linalotuleta mahali hapa ni kumwaga Anyakiza, na jambo pekee ni kumwombea baraka za Bwana ili aende huko anakokwenda akawe mama wa makumi elfu kama Rebeka alivyokuwa. Bwana Yesu awabariki. Hebu Niwaambie wapendwa wangu, vijana wangu ya leo, usitoroke. Unapaswa ubebe baraka za wazazi. Ukizikosa baraka za wazazi, nyumba yako itayumba. Kwa sababu maandiko yanasema heshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Kwenye heshima beba baraka za wazazi. Nafikiri Nyakiza ndio alikuwa analilia hii. Wamekuja wote kutoka Bukoba, naona na makanzu. Amen. Familia yote ya Rutechura iko hapa. Kwa sababu ukizikosa baraka za wazazi, huko nako kweli utayumba. Lakini ukibeba baraka za wazazi, amina, utafanikiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa kuwa Anyakiza ameleta heshima kwa familia ya Mzee Deus, familia ya Rutechura, ukoo wa Rutechura, amina, jamii ya Rutechura, amina. Lakini sio hivyo tu, ameleta heshima kwa kanisa, amina. Ameleta heshima kwangu mchungaji wake, ameleta heshima kwa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana, hata kwa jirani na jamii yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ameleta heshima, jambo letu kusema mahali hapa ni kumtakia baraka, ni kumwambia mama, nenda ukawe mama wa 10,000, uzao wako ukawa mbarikiwa, ukamiliki malango ya hao wakuchukiao. Jina la Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio jambo moja muhimu lililotuleta mahali hapa, sio jingine. Baada ya hapo ni kula na kunywa tu. Jina la Bwana Yesu sana. Bwana Yesu na bariki. Ni kulingana na maandiko ndicho kitu alichofanya. Mwanzoni wazazi walikuwa wamegoma asiondoke Rebeka, kwa sababu tukishakaa naye, amina, unafikiri ni wa kwako. Ukikaa na mabinti sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti ni mikopo. Na mhubiri mmoja anasema na ni kweli ni mkopo. Unaishi na mali ya wenyewe. Jina la Bwana Yesu sana. Hata wakuite dadi, wakuite mama, waite majina yote mazuri, hawako kwako. Bahati mbaya na mimi nayo ni nne. Jina la Bwana Yesu sana. Mabinti ni mikopo. Hawa wazee wangefikiria kwamba huyu Nyakiza katoto ketu kwa mwisho akae nyumbani. Akae nyumbani huyu. Yaani mnabaki kama mlivyo kwa sababu huyu sio wa kweli. Jina la Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamegoma na Labani na mama kwamba huyu mtu akae hapa siku 10 ndio tumwachilie. Jina la Bwana Yesu sana. Nakumbuka tarehe ilikuwa ifanyike kwa nyuma kidogo, nafikiri wazazi watafurahi kidogo kwamba afadhali zimesogezwa, tutakuwa tunaendelea kumuonaona kidogo. Lakini kufunga na kufungua kumekucha tena, tarehe imefika ni leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na leo hii ndio Anyakiza wanampa mkono wa kwaheri. Haleluya. Anaenda kuitwa Msukuma. Bwana Yesu anaenda kuitwa Mkirungumika. Yaani hata mambo ya rotation yamefutwa leo. Yatabaki ni makaratasi tu kwa sababu protocol za serikali, lakini huyu atakuwa Msukuma, Kirungumika. Yaani anaanza kusukuma kwa sababu ndivyo ilivyokuwa kwa Rutu. Haleluya. Rutu alipofanya uamuzi akurudi nyuma. Nafikiri Anyakiza amefanya hivyo. Anyakiza, umeshajifunza Kisukuma? Bado umechelewa. Utawasalimiaje hawa jamaa? Bwana asifiwe sana. Utasahau ukawaambia mara inota hawaitiki. Unapaswa uwasalimie Kisukuma. Rutu alisema, alimwambia mama mkwe wake, ndugu zako watakuwa ndugu zangu, watu wako watakuwa watu wangu, utakapokufa nitakufa. Haleluya. Utakapolala nitalala. Kifo tu ndio kitatutenganisha. Jina la Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumekuja kumwaga Nyakiza ili aende akaanze maisha katika nyumba ile ambayo Mungu aliandaa kabla hata yeye hajakuwepo hapa. Alijulikana huyo ni sehemu ya Yeremia Jacob Kirungumika. Sasa wakati umefika wazazi kumwachilia kwamba sasa nenda ukawe mama wa makumi elfu. Bwana bariki sana. Ukazae na kuongezeka na uzao wako umiliki malango ya hao wakuchukiao.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nina hakika kila mmoja aliyekusanyika mahali hapa, hilo ndio jambo pekee. Kama unampenda huyu binti ambaye yuko mbele yetu, utamtakia hizo baraka ili anapoenda kuanza maisha yakawe ya heri. Wangapi watambariki Alikiza kwa kumtakia mkono wa baraka, amani na mafanikio katika maisha anayoenda kuyaanza? Nione mikono yenu jamani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi katika haya maneno machache sana ambayo nimezungumza, ninataka kufanya jambo moja ambalo ndilo la muhimu sana, na baada ya hilo tule tunywe tufurahi. Bwana asifiwe sana. Nitamuita binti yetu, atakuja mbele hapa, atapiga magoti, wazazi wake watamwombea baraka. Baada ya hapo tule tunywe.